Karibu kwenye Matumaini, kipindi cha mafundisho ya Biblia kinachokuletea tumaini kwa maisha ya kila siku.
Ni matumaini yetu mpenzi mtazamaji kuwa ubuheri wa afya na karibu sana katika kipindi hiki cha Matumaini. Kipindi hiki huletwa kwako kwa hisani ya shirika la Heralds of Hope na Transworld Radio. Neno la Mungu ni nguzo maishani mwetu na hukuwezesha kuishi maisha ya kikamilifu. Mie nafahamika kama Steve Amiri nikiwa na mwenzangu.
Jina langu ni Robert Ochieng. Basi haijalishi unatoka wapi au umepitia nini, tuna uhakika kwamba Biblia inazungumza nawe moja kwa moja katika hali yako ya roho.
Naam, na ni jukumu letu kuwa na moyo unaolingana na moyo wa Mungu, na kwa msaada wake hili litatokea tunapojifunza Wakolosai hii leo.
Kweli kabisa. Katika maisha mambo mengi yana masharti na sheria. Kushindwa kuzifuata husababisha mtu kukataliwa, lakini eneo muhimu zaidi ni safari yetu ya imani katika Yesu Kristo, kwa sababu kukataliwa huko kuna matokeo ya milele.
Naam. Sasa Robert, katika somo lililopita tuliona kwamba tumekamilika ndani ya Kristo kupitia utu wake, nguvu zake na utoaji wake.
Kweli.
Hata hivyo, kulikuwa na watu waliopinga mafundisho haya na kuweka masharti yao wenyewe ya ziada. Kwa upendo wake, Paulo anaonya wazi kuhusu walimu wa uongo na ushawishi wao.
Amiri, Paulo anasema nini katika Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 16 hadi 23 kuhusu jambo hili?
Sasa Paulo anasema tusiruhusu mtu yeyote kutuhukumu kwa mambo ya chakula, kinywaji, sikukuu au Sabato, kwa sababu mambo hayo ni kivuli tu, lakini uhalisia uko ndani ya Kristo.
Kweli.
Pia anasema tusiruhusu mtu yeyote kutunyima thawabu kwa unyenyekevu wa uongo na ibada ya malaika.
Anasisitiza kwamba watu hawa hawamshiki Kristo aliye kichwa, ambaye kupitia kwake mwili wote unakuwa kwa ukuaji utokao kwa Mungu. Anauliza, kwa nini tunarudi tena chini ya masharti kama usishike, usionje, usiguze, ambayo ni mafundisho ya wanadamu na hayana thamani dhidi ya tamaa za mwili?
Aha. Sasa ni njia gani ya kwanza, Robert, ambayo mtu anaweza kukataliwa?
Amiri, twende moja kwa moja. Njia ya kwanza ni kwa udanganyifu. Paulo anasema tusiruhusu mtu yeyote atudanganye au kutunyima thawabu. Walimu wa uongo walisema kwamba lazima uongeze mambo fulani juu ya Kristo ili uokolewe.
Lakini Paulo tayari alielezea kwamba sheria ilitimizwa kikamilifu katika Kristo na hati ya deni ilifutwa na kubandikwa msalabani.
Kweli kabisa.
Basi hivyo hatupaswi kumruhusu mtu yeyote kudharau nafasi yetu ndani ya Kristo. Mambo ya chakula na sikukuu yalikuwa kivuli kinachoelekezwa kwa Kristo, lakini sasa tuna uhalisia ndani yake.
Kweli kabisa. Unajua, walimu hawa wa uongo walikuwa wakifundisha unyenyekevu wa uongo na kujinyima kupita kiasi kama sharti la wokovu pamoja na ibada ya malaika. Walidai kwamba wanadamu hawawezi kumkaribia Mungu moja kwa moja, hivyo walihitaji wapatanishi kama malaika.
Naam. Lakini mawazo haya yalitokana na akili za kibinadamu zilizojaa kiburi tu.
Kweli, kiburi tupu.
Lengo lao halikuwa kuleta uhuru ndani ya Kristo, bali kuwafunga watu katika mifumo yao.
Kweli.
Hivyo tusikubali mafundisho yanayoongeza mambo juu ya Kristo kwa wokovu.
Kweli kabisa, Amiri. Twende kwa shauri la pili. Njia ya pili ni kwa kumwacha Kristo kama kichwa. Walimu hawa walimsifu Kristo kwa maneno, lakini walimkataa kama mwana wa Mungu. Waelewa Amiri?
Naam.
Paulo anaeleza kwamba Kristo ndiye kichwa cha mwili, yani yeye ndiye kanisa.
Na kama vile kichwa kilivyodhibiti mwili, ndivyo Kristo alivyodhibiti kanisa.
Kweli.
Ukimwondoa Kristo kama kichwa, mwili unapoteza mwelekeo na mshikamano.
Hii inamaanisha kwamba bila Kristo hakuna ukuaji wa kiroho wala mwelekeo sahihi. Walimu wa uongo walizuia ukuaji wa ukweli kwa kubadilisha Kristo na vitu vingine.
Na hii inaonekana hata leo ambapo watu wanakubali mafundisho yanayopingana na neno la Mungu, huku wakidai kuwa na maarifa ya juu ya kiroho.
Kweli.
Lakini ukweli ni kwamba kumwacha Kristo kunasababisha kupotea kwa kiroho.
Kweli kabisa, Amiri. Twende kwa sababu ya tatu. Tukiangazia swala hili la kukataliwa, Njia ya tatu ambayo ni ya mwisho ni kwa kurudi nyuma.
Mhm.
Paulo anauliza, ikiwa tumekufa pamoja na Kristo na kuwekwa huru kutoka kwa mambo ya dunia, kwa nini turudi tena chini ya sheria na masharti hayo?
Naam. Yapo mambo uliyoelezea hapo mwanzo, Robert.
Kweli.
Masharti kama vile usiguse, usionje, usishike, yanahusu mambo ya muda yanayopita. Yalikuwa sehemu ya sheria, lakini yaliondolewa ndani ya Kristo.
Kweli. Watu walivutiwa na mambo kwa sababu yalionekana kuwa na hekima na unyenyekevu, lakini yalikuwa ya kibinadamu amiri. Hayakuwa na nguvu ya kushinda tamaa za mwili. Kujinyima bila mabadiliko ya moyo hakuleti maisha yanayompendeza Mungu.
Mhm. Walimu hao walikuwa wanatoa watu katika Kristo na kuwaelekeza kwenye mambo yasiyo na thamani ya kiroho.
Kweli kabisa. Basi tukihitimiza hili swala, tunajifunza mengi kutoka kwa mafundisho haya. Tusikubali kudanganywa, tusikubali na tusimwache Kristo, na tusirudi nyuma kwenye mambo ambayo tulishaweka huru nayo.
Mhm. Mhm.
Tukumbuke kwamba tumekamilika ndani ya Kristo, na yeye ndiye uhalisia, si kivuli.
Naam. Mhm.
Tunapaswa kushikilia ukweli na kuishi ndani yake Yesu Kristo.
Naam. Hili ni somo la kutuhadharisha sana. Udanganyifu unaweza kuingia polepole bila kugundua. Njia bora ya kujilinda ni kupenda ukweli.
Kweli kabisa. Ukweli uko ndani ya Yesu Kristo, na tunaposikiliza neno lake hatutapotoshwa.
Mhm. Basi ikiwa unampenda Yesu, hutamwacha wala hautageuka kando.
Kweli.
Utasikia ukweli wake kupitia neno lake na watu wake. Hivyo linda moyo wako na ushikamane na Kristo.
Kufikia hapo, mtazamaji, asante sana kwa nasi leo hii,
Shukrani sana kwa muda wako, na iwapo ungekuwa na swali kuhusu kipindi hiki, basi unaweza kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke, au pia unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.heraldsofhope.org. Unaweza pia kutupata katika mitandao ya kijamii kwa YouTube kwa @TWRKenya. Mie nimekuwa wako msimulizi Steve Amiri.
na jina langu ni Robert Ochieng.
Zidi kubarikiwa.